Ndugu mtazamaji, katika hali ya kushangaza na kusikitisha, kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania kumeripotiwa kuibuka kwa kundi linalodai kuwa la uasi au la kigaidi. Taarifa hii imezua taharuki kubwa miongoni mwa wananchi wa Tanzania na kuibua maswali mazito kuhusu sababu za kuibuka kwake pamoja na mwelekeo wa kiusalama wa taifa kwa ujumla la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia ujumbe uliosambazwa mtandaoni, msemaji wa kundi hilo amedai kuwa wanaundwa na raia wa Kitanzania wanaosema wamechoshwa na kile wanachokiita kutengwa, ukandamizaji na kukosa kusikilizwa kwa madai yao. Katika ujumbe huo, msemaji huyo amedai kundi hilo lina nia ya kupigania haki zao kwa njia wanazozidai ni za lazima, kauli ambayo imezua hofu kutokana na tafsiri pana ya maneno hayo. Hata hivyo, mamlaka za Tanzania zimekuwa makini katika majibu yao ya awali. Kupitia taarifa rasmi, serikali imesema bado inafuatilia kwa ukaribu uhalisia wa kundi hilo, ikisisitiza kuwa usalama wa nchi uko imara na vyombo vya ulinzi na usalama viko katika hali ya tahadhari ya juu. Serikali imeonya dhidi ya kusambaza taarifa zisizothibitishwa, ikisema kufanya hivyo kunaweza kuchochea hofu isiyo ya lazima. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa kuibuka kwa madai kama haya, iwe ni ya kweli au la, kunaweza kuhusishwa na mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na kisiasa yanayoikumba dunia kwa ujumla, huku mitandao ya kijamii ikirahisisha kusambaa kwa ujumbe wa makundi yasiyojulikana. Wengine wanaonya kuwa hata makundi madogo yasiyo na mtandao pana yanaweza kuleta athari za kisaikolojia kwa jamii ikiwa hayatashughulikiwa mapema. Kwa sasa serikali inawahakikishia Watanzania kuwa hakuna sababu ya taharuki, ikisisitiza kuwa itachukua hatua zote za kisheria kulinda amani ya usalama na raia wake. Swali linalosalia ni iwapo hili ni tukio la mpito linalochochewa na propaganda au ishara ya changamoto mpya ya kiusalama inayohitaji mjadala mpana wa kitaifa. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao hawakuangalia video ya msemaji huyo wa kundi lisilojulikana ambalo limeendelea kupata umaarufu nchini Tanzania likijiita kundi la uasi, ndugu mtazamaji, video inayofuata inaweza kukutia majonzi, hofu au mshituko. Angalia kwa makini na heshimu miongozo ya kijamii katika maoni yako katika ukurasa wetu wa comment section.
Ndugu wa Tanzania, kwa hali ilivyo katika taifa letu, nchi yetu pendwa Tanzania, na matukio yanayozidi kuendelea katika taifa letu la Tanzania, na uovu ambao polisi wa Tanzania wanaendelea kutekeleza wakikitetea chama kimoja cha CCM. Hivyo basi, tukikumbuka ndugu zetu waliouawa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, tumeshindwa kulala, tumeshindwa kulala na tumekuwa na msongo wa mawazo. Hali hii imezidi kuwa kidonda ndugu katika taifa letu la Tanzania au katika moyo wa Tanzania. Hivyo basi, tumeamua tutengeneze kikundi cha uasi ambacho kitakuwa ni kikundi cha kutetea wananchi wa Tanzania. Tumeamua tujitokeze wazi bila uoga, bila kuwa waoga kwa lolote lile, kwa sababu tumevumilia kwa muda kuona kwamba serikali hii haramu itajirekebisha au itajiita mkutano na kutaka kujua wananchi wanadai nini, lakini bado kila kunapokucha wamekuwa wakiwaumiza wananchi, wakitia hasira kwa mioyo ya wananchi. Polisi wamekuwa wakiwateka wananchi, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu na kuwaua watu na kuwapiga watu bila sababu. Hawajaijiita mkutano wakajihoji kwa mauaji waliofanya tarehe 29 mwezi wa 10. Hawajajiita mkutano wakajiuliza ama wakatafuta makosa yao, ili hali wamekuwa ni watu wa kusifiwa pale wanapofanya mauaji. Ndugu wananchi, ninaombeni kikundi hiki kinapokuja kwenu, sio kikundi cha kuangamiza wananchi, sio kikundi cha kutishia maisha ya wananchi. Ijapo polisi watakanusha habari hizi na kutuita majambazi wahini, ila sisi tumekubali kuitwa wahini kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu polisi wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapandikizia vesi vya uongo na kuwapandikizia kesi ya uhaini. Basi neno uhaini limekuwa neno la kawaida kwa jeshi la polisi. Tunachojua kwamba mhaini ni mtu ambaye ameamua kuipindua serikali ama kumtoa rais madarakani. Ila sisi ambao tunaitwa wahaini, tunapopinga uovu tunaitwa wahaini, Wanapoandikishwa kesi za uongo. Basi tumeamua tujitokeze hadharani ili tuwe wahaini kamili. Polisi anaponiua, polisi anaponikamata, anikamata akiwa na ushahidi kamili ya kwamba mimi ama yule ameua polisi 10, ameua polisi 20. Anapokuwa amekamatwa, basi anakamatwa kihalali kwa mauaji ya polisi. Haya mambo tuliyatangaza na tukasema hadharani. Serikali wasipotusikiliza, wameshindwa kutusikiliza, wameshindwa wakitutia hasira, wameshindwa wakitutia hasira mioyoni mwetu, wameshindwa wakituteka, wameshindwa wakitukamata na kutufuatilia. Hata pia inafikia mahali ambapo wanaifuatilia mitandao yetu na kublock akaunti zetu bila sababu, kwa sababu ya kukemea uovu, kwa sababu ya kupinga uovu, kwa sababu tunaitaka katiba mpya. Hawajaweza kutusikiliza. Serikali ikiongozwa na Mwigulu wamekuwa ni watu wanajipiga wanakuwa na kifua, wanakuwa na kiburi, wanapokuwa wanazungumza wanakuwa ni watu wa kututia hasira. Mwigulu ameisikika hadharani akiwakejeli wanaharakati wa nje akisema wao ndio wanaleta vurugu. Ili kama waziri mkuu ambaye hajachaguliwa na wananchi angejiita mkutano, angewasikiliza watu wanadai nini, angesikiliza kilio cha wananchi, wangejiita mkutano na kuitisha maridhiano ya katiba mpya. Cha kwanza basi, ili haya mambo yasiendelee kwa polisi na wananchi, kwa sababu sisi tumeamua tuanzishe vurugu ili polisi anaponikamata na kesi ya uhaini hiyo ni ya ukweli bila kupinga, hiyo ni kesi ambayo ako na ushahidi nayo, kuliko kunikamata kwa kesi uongo na kuniweka jela bila makosa. Basi tumeamua sisi tudili na polisi, kamata polisi, dili naye. Umekamata mtu wa polisi, baka. Umekamata polisi, ua. Umekamata mtoto wa polisi, ua. Sisi hatuna vita na mwanajeshi, sisi tuna vita na polisi hawa ambao wameamua kujizima data, ambao wameamua kuwageuka Watanzania na kufuata mwongozo wa wakubwa wao bila kuwa na utu wa kibinadamu, bila kuwa na utu wa kibinadamu ama bila kufuata taratibu za kisheria, ila wamekuwa wakifanyia chama kazi badala ya kufanya kazi yao kama polisi. Wamekuwa ni watu wanakifanyia chama kazi, wamekuwa ni watu wanatuma na kuoa watu ili hali wanalipwa mshahara wa 300,000. Ndugu zangu polisi, hatukuwa na tunataka hatufikie haya. Hata mimi ninaipenda amani, ninaipenda amani sana, lakini mmetulazimisha wananchi kuchagua haya. Cha kwanza, mkitaka haya masuala yasiendelee, acheni kuwateka watu, acheni kuwateka watu, acheni kuwateka watu, acheni kuwafira wanaume, acheni kuwabaka wadada. Unapokuwa umetumwa na mtu, hebu jiulize mara mbili mara tatu, kwa nini nafanya hivyo? Lakini mnapozidi kuendelea, hata sisi tutazidi kuodina nyinyi. Na tarehe 29, tarehe 29, sitataja mwezi, sitataja siku, lakini nataja siku yenyewe. Tarehe 29 tunafanya yale ambayo sisi tunakuja kulinda polisi. Vijana wangu watafanya kazi kwenye kambi, ni kuua polisi, ni kuchinja polisi. Furaha yetu kubwa ni kuona polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mke wa polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mtoto wa polisi amekufa. Furaha yetu kubwa ni kuona mke wa polisi amekufa. Na tunapokuwa tunamkamata polisi, tunamkata kidole, tunamkata kucha, tunamkata makende, tunakata viungo vyote vya mwili ili apate funzo, ajue uchungu wa kulia ndugu zetu, ajue uchungu wa ndugu zetu kuuawa. Hata kama tutauawa, basi tujue kwamba tumekufa kwa haki, tumekufa tukipambania taifa letu, tumekufa tukipigania nchi yetu, tumekufa tukipambania taifa letu pendwa Tanzania. Serikali imekuwa ni serikali ya ovyo ambayo inahubiria wananchi amani, lakini inawanyima haki zao. Kwa nini unihubiria amani ili hali haki yangu ya msingi unipatie? Sisi tunaipenda nchi yetu Tanzania. Tupo tayari kuisikiliza serikali kama watageuza mawazo wao. Mkigeuza mawazo yenu mkatupa katiba mpya, maana hatuombi katiba mpya, hatudai katiba mpya, tunaitaka katiba mpya. Tunaitaka mahakama isingiliwe, mahakama ifanye kazi yake bila kuingiliwa na serikali, mahakama ifanye kazi yake bila kuingiliwa serikali haramu. Tunaitaka mahakama, mawakili na mahakimu wafanye kazi yao. Tunaitaka elimu bora, sio elimu ya maferia. Wabunge wanakuwa feria darasani, hata majina yao hawajui kutaja majina yao, wanaapishwa hawajui kusoma majina yao. Tunataka bunge ambalo lina wasomi. Cha tatu, tunataka uchaguzi mpya urudiwe. Tunataka uchaguzi mpya urudiwe. Waliotekwa wote waachiliwe bila masharti. Waliotekwa wote waachiliwe bila masharti. Hata kama mtafanya yote, hebu fanyeni machache pole pole.
Mwasikilize watu wanadai nini. Ila kama sivyo, mnapozidi kuwazuia watu, mnapozidi kuwazuia watu wasiongee, mnazidi kuchochea hasira zaidi. Mnapozidi kuua watu, mnapozidi kuwateka watu, mnazidi kuzua taharuki kubwa katika taifa hili. Na hatutanyamaza. Hatutanyamaza. Na mimi nimeamua kujitokeza na kusema kikundi kimeanza. Hiki kikundi hakiguzi mwananchi, hakiguzi mali ya mwananchi, kwa sababu mwananchi amekuwa akionewa na polisi. Mwananchi amekuwa akionewa na polisi. Polisi anabaka mwananchi, polisi anafira mwananchi bila na anapokuwa anaua anasifiwa na serikali. Tunaishukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri. Sasa basi, kwa sababu neno uhaini limekuwa ni jambo la kawaida kwenu, sasa tunakuja tuli na nyinyi, tuwaue, ili mnaponikamata Trump, ili mnapomkamata fulani, mumkamate kihalali, ya kwamba kwa nini amekamatwa? Amekamatwa ya kwamba amewaua polisi 50, amewaua wake za polisi 20, amewaua madiwani wa CCM. Hatuna chuki na chama. Hatuna, hata mimi mwenyewe nimekuwa CCM muda mrefu sana, lakini tunakemea uovu, tunaonekana si ni umbo, tunaonekana si hatufai. Basi tumejitolea hadharani, tumekuja wazi, na tarehe 29 mwezi ambao sitautaja mtajionea wenyewe. Polisi, andeni wake zenu. Wewe mke wa polisi, andaa mume wako kwa mjane. Mwambie mume wangu, naona umeamua kuwa mjane. Naona ukiwa marehemu. Ambia kabisa mume wako ajiandae kuwa mjane. Mwambie kuwa mjane, ajiandae kuwa mjane. Mwambie mtoto wako kwa baba yako kwamba hivi karibuni atakuwa yatima. Kwa sababu sisi tutadina wote, awe mtoto, awe mke wa polisi, awe polisi. Hivyo ndio vita vyetu. Ila kama serikali itabadilika mawazo, natoa onyo, kama serikali itabadili mawazo na kuwasikiliza watu wanachodai ni nini, hatutafikia huko. Kwa sababu hatupendi tuwe Kongo, hatupendi tuwe Sudani, hatupendi tuichafue nchi yetu. Lakini tunalazimishwa tuichafue nchi yetu. Tunasukuma kuichafua nchi yetu. Ila kama serikali itaendelea kuwakandamiza watu, basi nawaahidi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Mungu wetu aishivyo, tutafanya hivyo. Tarehe 29 tutafanya hivyo. Tarehe 29 tutafanya hivyo. Muanze kujiandaa. Muanze kuweka risasi pamoja. Muanzeni kuweka bunduki zenu sambamba, kwa sababu tutadili na nyinyi, hatutamwangalia, hatutacheka na umbo, hatutacheka na kenge yoyote ile. Hatutacheka na kenge yeyote ile. Tumeamua vita ni vita. Kama kweli wenyewe ni wanaume, kuweni makini. Kuweni makini na mjue kwamba tunachofanya ni haki. Tumeamua kuwatetea wananchi, tumeamua kuwapigania wananchi, wananchi wananyanyaswa. Kundi hili la TFF ni kikundi cha TFF, Tanzania Freedom Fighters. Yani Tanzania Freedom Fighters, TFF ni kikundi cha kupambana na polisi waovu. Ni kikundi cha kupambana na polisi. Kwanza nyewe polisi tuko na nyinyi mitaani hapa. Tunajua nyumba zenu, tunajua wake zenu, hamna aibu. Mnakunywa bahani, tunalewa pamoja, tunakunywa pombe pamoja. Sasa penye mmefikia, mmetukuna vibaya, mmetuguza pabaya. Sasa ni vita, ni vita mura. Tukukute polisi. Endeleeni kuua watu. Na sisi tumeruhusu, endeleeni kuwateka watu. Endeleeni kuua watu. Maana mnajiamini sana. Endeleeni kuua watu, endeleeni kuwateka watu, endeleeni kuwafira watu. Sasa tunakuja. Lisemalo lipo kama alipo laja. Najua mtapuzia, ila majibu mtayaona. Majibu mtayaona yenye vitendo bila maneno. Kwa sasa ni muda wa vitendo, si maneno. Mmetuzoea mno, mmeteka dada zetu, mnoa watu wetu, tunanyamaza. Sasa tumeamua kutoa nyongo, tumeamua kutapika nyongo, tumeamua kutoa ya moyoni bila kupapasa, bila kupindapinda maneno. Achilieni kuwateka watu, acheni kuwadhulumu watu. Jua polisi ni binadamu. Tukikukamata una nyama kama yangu, una mwili kama wangu, unaenda chooni kama mimi, unalala kama mimi. Sasa tukikukamata uchungu wote na tukui haraka, maana jari sasa ni wote hapo na hapo. Ila mimi nikikukamata ninakuwa pole pole, unakufa kifo cha pole pole, yani bila haraka, bila haraka. Sina haraka kukua, yani nakuwa pole pole, nakata miguu, nakata makucha, nakata kiuso, na yani nyama yako naipea, unapea mbwa mwituni. Nyama zenu tunawapa mbwa wa mwituni, wanasherehekea kwa sababu hata sisi tumechoka. Lakini kama serikali itabadili mawazo na kusikiliza watu wanadai nini, na waapia, hili kundi halitaendelea. Hili kundi halitaendelea. Kama serikali itawasikiliza watu, serikali haramu, ngoja nipandike jina, serikali haramu.
Serikali ya mauaji kama itawasikiliza wananchi na kulipa fidia kwa wale watu waliouawa tarehe 29, rais muuaji ajitokeza hadharani aseme kwamba mimi nilikosea, mimi jamani niliwakosea wananchi, sio kwenda kuomba mabalozi msamaha. Rais ajitokeze hadharani aseme kweli, mimi kama Rais Samia, yeyote aliyehusika kuangamiza wananchi abebe msalaba wake. Wambura akamatwe, Muliro akamatwe, Wasira akamatwe, Abdul akamatwe, Mafwele akamatwe. Ila kama itaendelea hivyo bila rais kujitokeza hadharani na kukemea uovu huu na kama nyuki wataua. Na mimi naombeni vijana, sio msitegemee TFF peke yake, hata nyinyi fanyeni hivyo. Vijana wa Tanzania fanyeni hivyo. Vijana wenzangu Gen Z fanyeni hivyo, tengenezeni kundi. Mnajua nyumba ya polisi choma, mnajua mke wa polisi choma, mnajua mtoto wa polisi choma, mnajua shule zao choma, ili wajue kwamba Watanzania tunadai haki zetu, Watanzania tunadai mali zetu, tunadai dhahabu zetu, tunadai mali na heshima ya nchi yetu. Tunalipenda taifa letu la Tanzania. Ila kama serikali itaendelea kuwatia wananchi hasira na kuwakandamiza upinzani na kuwanyima haki zao, sisi kama TFF tarehe 29, tarehe 29, tarehe 29, tarehe 29, sitoi vitisho, hatutoi vitisho, ninatoa amri tarehe 29, ama zetu ama zenu. Tumezoea kuwa kwamba mvumilivu wa mbivu. Sasa chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Tunataka mtuweke jela mkiwa na ushahidi kamili kwamba Trump ni muhaini, na hata nikikamatwa nifungwe, nafungwa kihalali na kesi ya uhaini, sio kupandikizwa kesi za uongo ambazo ni za uongo, hazina mbele wala nyuma. Ninapofira, mnapokuwa mnanifira, nimewapa matako yangu, basi mnanifira kihalali kwamba huyu ni muhaini, sio kunifira bila sababu, sio kunikamata kizembe, sio kutukamata kizembe. TFF inakuja. Watanzania tusife moyo, wanangu wanaotunga mkono mtunge mkono, wanaopuzia waendelee kupuzia. TFF, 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 kamanda, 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 tupo chonjo, guu pande guu sawa, guu pande guu sawa. Asanteni sana.